Makosa. Ni hivyo.
Wanasema wewe unapanga yako, lakini Mungu ndio anayejua zaidi. Mtazamaji, moja kwa moja naarifiwa kwamba tunaelekea hadi Meru, tukutane naye Gregory. Yuko na baadhi ya wakazi ambao pia wangeweza kupenda kutoa risala zao za rambirambi siku ya leo. Gregory.
Naam, shukran sana. Ujambo Lulu Hassan. Nipo katika uga wa Kinoru Stadium ambapo basi vijana hawa ambao wako nyuma yangu basi hufika hapa kila siku kufanya mazoezi ya kila siku, ikiwa ni mojawapo ameweza kunieleza kwamba ni ile motisha kutokana na ile mengi ambayo marehemu alikuwa ameweza kuwafikia katika ile umri wake mdogo. Basi moja kwa moja niweze kuzungumza na kijana mmoja hapa ambaye ni mkuu wao. Labda unapokumbuka marehemu Kiptum, labda ni yapi ambayo inakupa ukumbusho na ni motisha gani imeweza kupea wewe katika shughuli zako za kila siku za mazoezi, na unafanya mazoezi gani?
Yeah.
Shikia hii.
Asante sana Gregory. Kwa majina naitwa Anthony Mawera kutoka Meru. Mimi ni mnusaji wa mkuki. Mimi hufika kwa uwanja kila asubuhi kitu saa 10, na bado niko na marafiki wangu wenye niliona si vyema kufanya mkuki peke yangu, nikaamua kutengeneza timu ndio tuwe tunaruka hapa mapema, tunafanya mazoezi ndio pia sisi tufike mahali Kiptum amefika. So kitu imekuwa ikinipea motisha kwa huyu kijana wa umri mdogo. Huyu kijana nimekuwa nikipatana naye hapo Iten, nilikuwa namuita KK. Alikuwa rafiki yangu, tumepatana naye siku mingi na amekuwa kijana mwenye hana mabaya, hakuwa na chuki na mtu. So huyu kijana amekuwa akinitia motisha juu yeye ni wa umri mdogo na amefanya kuvunja rekodi katika dunia. Naamua mimi naingia hapo, alikuwa nivunja rekodi pia mimi, dunia hiyo inasema kuna kijana kutoka Meru na amevunja rekodi. So saa hii na train hapa Javelin kila asubuhi, ndio juu kuna games inakuja hapa hivi karibuni, ndio pia mimi nifike kuvuja hiyo rekodi. Yeah.
Na tukizungumza, tunapozungumzia basi hali hiyo, siku hii ya leo, ombi lenu kama wanariadha basi katika ukumbusho wake, lipi liweze kufanyika?
So kwa sisi leo tunasema haki ifanyike, tujue kipi kilichoingilia hapo na tukampoteza mwanariadha mmoja ambaye tulikuwa tumetegemea sana kuvunja rekodi na amefanya kitu haijaifanyika juu alikuwa na umri mdogo.
Haya. Naam, shukran sana. Shukran sana. Basi labda pia tuweze kuzungumza na wale vijana ambao pia amekuwa akishiriki nao katika hii mazoezi na pia wanao ufahamu wake marehemu. Labda nyinyi ni motisha gani aliweza kuwapa? Ni kijana mdogo ambaye ametuacha basi akiwa ameweza kuweza kupata mengi na kuweza kuwafikia.
Kwa majina naitwa Dennis. Sisi tunatrainianga hapa, huyu ndio mkubwa wetu. Mimi Kelvin Kiptum, vile ningesema alikuwa kijana mzuri sana, alikuwa anatupa motisha, alikuwa anatoa, yani kulingana hata na maongeo yako wakiendelea, yani kwa mbio zake ama kwa kila michezo yote ile anafanya. Kelvin Kiptum alikuwa always alikuwa anasema tu hakuna kitu haiwezi wezekana, yani tu alikuwa tu anakuwa yani mtu encouraging, yani mtu tu roho safi hivyo tu.
Naam.
Yeah.
Naam. Pia wewe labda utoe uwezo wako kama kijana.
Mi naitwa Joe Muguna na mimi ndio lead team, mi ndio hufanya schedule zao za kila siku. Mi kwangu naweza sema Kelvin Kiptum alikuanga, he was a great inspiration to all of us, na he's the reason why tuko hapa. He's the reason why tunakujanga hapa kila asubuhi, tuna train, we work hard. Ndio tuweze kufika hadi hiyo level yake. Yeah, Kelvin Kiptum alikuanga mtu mzuri sana venye tu amesema, na is the reason why tutaenda hadi sisi mbali, because we look up to Kelvin Kiptum.
Naam, asante sana.
Yeah.
Asante sana. Labda wazo yako ya mwisho tu, labda kama kijana, ukikumbuka Kiptum katika miaka ijayo, labda unadhania unatazamia labda kuweza kuwafikia nini? Naam, anza na jina.
Kwa majina naitwa Johnson Mwiti. Nashukuru.
Naam, basi ni vijana ambao huenda labda mengi wasiweze kuyasema, lakini ni ambao hufika hapa kila siku kabla ya jua kuweza kuchomoza, basi kufanya mazoezi na kupata ile kuafikia ile lengo lao la katika mazoezi na katika michezo. Na basi ni kutoka hapa uwanja wa Kinoru Stadium, kaunti ya Meru. Hayo ndio basi yale rambirambi zilizoweza kutuma kutoka vijana hawa. Tuweze kurejesha kwako Lulu. Jina langu ni Gregory Mureithi.
Naam, shukran sana Gregory Mureithi. Kwa hivi sasa mtazamaji, naarifiwa moja kwa moja tunaelekea hadi Kiambu ambapo tumeweza kupata Henry Wanyoike ambaye amekuwa mshindi wa kwanza Mwafrika wa mbio za mita 5,000 za Paralympics huko Sydney, Australia. Hebu tupate kumsikia.
Mkimbiaji mwenzake Kiptum ambaye ni mwenda zake, tuko na huzuni kama wanariadha wa Kenya ama Wakenya wote kwa jumla na ulimwengu wote kwa kumpoteza kijana ambaye kijana shupavu, kijana mdogo ambaye alikuwa amejitolea sana kuweza kutuwakilisha katika hii nchi yetu ya Kenya, na aliweza kutokelezea kwa njia ya kipekee sana ukiangalia na miaka yake. Kijana ambaye angeenda mbali sana, kijana ambaye alikuwa ameonyeshana ukakamavu. Na mimi kama mwanariadha ambaye tayari ameshikilia rekodi ya dunia, ninajua ile kujitolea alikuwa amejitolea, juu hiyo ni kujituma, kujipeana ndio aweze kufika kiwango chenye alikuwa amefika.
So mimi naitwa Rofas Mumbanzai, mimi ni mkazi wa hapa Malindi na natoa rambirambi za salamu kwetu, kwake mwana riadha ambaye ametuacha Kiptum Kelvin. Bana tunasema Mungu aifariji familia yake na pia Mungu awasaidie, awatie nguvu. Ni mwana riadha ambaye ametuwakilisha sana katika Kenya na pia dunia nzima. Ameuza sera zetu kule nchi za mbali na pia sisi Kenya nasi tukapata kujulikana. So hatutamsahau, tunasema kwamba sisi tuko pamoja na familia, na familia wasivunjike moyo, kwa maana hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu kama amefikisha siku yake, basi huwa hakuna kizuizi chochote, kwa sababu neno linasema kwamba hizo vita hakuna mtu ambaye anaweza kuingilia kati wakati Mungu anataka kuchukua roho yake. Hiyo ni vita ya Mungu. Kwa hivyo sisi tunasema Mungu ailaze mahali pema roho yake mahali ambapo amechagulia, na wawe pole sana, wawe pole sana, na pia tuwe pole sote sisi kama Wakenya na dunia nzima.
Naitwa Steven Masha, mkazi wa Malindi. Niko hapa kutoa rambi zangu kwa mwanariadha wetu ambaye alikuwa ni shujaa. Familia, anawapa familia pole, mwe pole sana. Mwanariadha mzuri ambaye aliwakilisha Kenya, yaani mzuri, tulikuwa ni kama tegemezi letu kwa hii nchi yetu ya Kenya. Hata sijui kama kuna mwingine mwenye atatokea kuziba pengo lake huyu kijana.
I would like to extend my condolences to friends, families, and the entire Kenyan nation for the loss of athlete Kelvin Kiptum. Kelvin Kiptum left a legacy that he'll be remembered for what he was able to do in his short life that he was able to live on this earth. And I would like to just encourage the youth to work on their talents, because looking at what Kiptum was able to achieve within, once he realized he had a talent in athletes, he was able to build up his name. And I think this is a call for all the youth to be able to actually, work on, our talents so that we can also be able to build a career. And to just what happened with Kiptum and the accidents, I would like to just encourage, the police to be able to actually look into what is happening on our roads. If there are hotspot areas that drivers should be able to be keen on, I think this is time as Kenyans that we unite and also work to be able to, make sure that we are safe on the roads. As a representative from Kericho County, I would like to just say poleni sana to the family of Kiptum and the friends and all the athletes fraternity.
Kwanza nataka kutuma sala za rambirambi kwa wapendwa ama kwa wazazi na Wakenya wote kwa kumpoteza ndugu yetu mashuhuri Kelvin Kiptum. Kelvin Kiptum naweza mkumbuka, alikuwa mwanariadha mshauri sana, mashuhuri sana. Naweza kumbuka wakati ambapo alikuwa amekimbia, alikuwa anaweza kuwakilisha Wakenya kwa mbio na alikuwa akifanya vyema sana, na hata inajulikana Kwamba alikuwa mshauri sana, alikuwa anajua kukimbia, alikuwa anajua hiyo kazi yake, alikuwa anafanya kama ameweka roho yake, lakini sasa kighafla tumempoteza na tunalia sisi kama Wakenya, tunahuzunika sana, na ninataka kuambia familia pole, poleni sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu amweke roho yake mahali pema.
Siku hii ya leo tunapiga pole kwa mwanariadha hodari hapa Kenya ambaye anaitwa Kiptum. Tunasema pole kwa sababu yeye alikuwa mtu ambayo tunamjua hapa Kenya kabisa. Tunasema poleni kwa familia ambao wamepoteza mmoja wao. Sisi pia tuko na huzuni kama wakaaji wa Kenya kwa sababu huyu alikuwa mwanariadha hodari. Mimi mwenyewe naweza sema tulikuwa tunamjua kabisa na tulikuwa tunamtambua kwa sababu ya kazi yake. Hiyo pali ametoka, hatuwezi pata mtu mwingine kama yeye. Hata kama tukipata mtu haitokuwa kama yeye mwenyewe.
Tuko na huzuni sana kama sisi watu wa Migori juu ya hii kifo ya Kiptum. Kiptum alikuwa mtu mzuri, amewacha rekodi mzuri hapa Kenya, lakini sasa tuko na huzuni sana hapa Migori. Tunapiga pole kwa watu wake, wakue tu, Mungu atawabariki tu. Mungu amweke mahali pema peponi. Tutapata mwingine tena afanye vile alikuwa anafanya, anajaribu hapa Kenya. Mi nitamkumbuka tu juu amewacha rekodi mzuri hapa Kenya. Hapo ndio mimi nitakumbuka nayo.
Leo tunamsindikiza mkimbiaji, na sisi kama wakaji wa Migori tunasema pole kwa familia ya Kelvin Kiptum. Mungu aweke roho yake pema peponi. Kelvin Kiptum tutamkumbuka kwa sababu yeye ndiye alivunja rekodi ile hakuna mkimbiaji yeyote amewahi kuweka katika nchi yetu ya Kenya.
So kwa majina ni Geoffrey Yego, mimi ni mkazi wa Nandi. Nawapa familia wa Kelvin Kiptum pole. Tena kwa wanariadha wote wa Kenya nawapa pole pia. So sitizo yangu ni kwa serikali pia, kama kuna watu mashuhuri kama hao, wajaribu kupatia security wanapokuwa wakitembea mahali, kama ni usiku, wajaribu kupatia security.
Na kulingana na mimi leo kuhusiana na mambo ya mwenda zake Kiptum, tunaambia Kenya kwa jumla na familia yake, tunatuma huko rambirambi kama Wakenya na wakazi wa Kapsabet, tukiwaambia pole, tena pole kubwa sana, kwa sababu kupoteza kiongozi kama huyo ambaye ni mkimbiaji wa dunia, ambaye amevunja rekodi ya dunia ni uchungu sana, na tunaambia familia isijali, ivumilie, ni kawaida kwa kila mahali na watapata mtu mwingine. Tunawaombea kila mema na mazuri.
So kwa wanariadha na wakimbiaji wote tunasema pole. Ni uchungu kupoteza mmoja wenyu, ni uchungu sana, ni uchungu kabisa. Tunawaambia pole kwa familia na wazazi wake na mandugu zake.
Nataka niseme pole kwa familia, marafiki, wanariadha wote. Nataka niseme pole kwa kupoteza mwanariadha wetu mwenye tulikuwa tunamtegemea kama Kenya mzima. Tunasema pole, hakuna kitu yenye tunaweza ongelea kwa hiyo yenye ilifanyika, kwa hiyo kitendo. Tunasema tu mwache Mungu amlaze pahali pema peponi.
Tuko na huzuni sana juu tumepoteza mtu wa Kenya mkubwa mwenye alikuwa anabeba jina ya Kenya juu, Kiptum. Sasa tuko na pole kubwa hapa Kisumu juu tumepoteza mtu mkubwa mwenye alikuwa anabeba jina ya Kenya juu, mtu wa marathon mwenye tulishajua sasa Kenya yetu iko na mamlaka kubwa upande wa mbio. Sasa tunapiga pole kwa familia yote. Sisi hapa Kisumu tuko na huzuni juu tumepoteza mtu mkubwa sana.
Ni kitu cha kuhuzunisha sana kwa kupoteza kijana mdogo ambaye bado future yake ilikuwa mzuri. He was a young man who was now in a position to propel the flag of Kenya to the highest level. It's really unfortunate And ni kitu cha kuhuzunisha sana, especially now to the family, the young family that he has left behind. May the Almighty God grant them peace na waone ya kwamba hii ni hali ya maisha, ingawa ni ngumu, lakini ni hali ya maisha. Hakuna kile ambacho sisi kama binadamu tunaweza fanya. Kifo ni kitu ingine mbaya zaidi, na ikifika imefika, hakuna cha kuepa.
Kuhusu kifo cha Kiptum, tulishtuka sana sisi kama wakaji wa Kisumu kwa sababu tulipoteza mtu wetu ambaye ameshiriki katika marathon mingi Afrika na hata akavunja world records. Na kwa hivyo tunaweza sema tu pole kwa familia na kwa Kenya mzima kupoteza mtu kama Kiptum. Tunatuma risala za rambirambi kwa familia na wengine wenye wameacha kama marafiki.
Kiptum bado alikuwa kijana mdogo, na kifo pia ambii mtu kwamba nitakuja ama nitakuua. Kama angejua angepuuza mahali alikuwa naenda, lakini sasa tumepoteza kijana mdogo. Ilhali bado alikuwa anaweza kufanya, bado alikuwa anaweza kupeleka Kenya juu, lakini sasa kifo hatuwezi kikataa. Mungu akisema ukipangiwa utakufa siku fulani, huwezi deny. Kwa hivyo nasema pole kwa familia, pole kwa kila mtu, pole kwa Kenya. Thank you.
For the familia ya Kiptum tumepiga rambirambi kubwa sana. Hiyo ni njia ya tu ya Mungu. Mungu ndio natoa, Mungu ndio naleta na pia yeye ndio nachukua. Sasa kuna mengi tutaweza sema kwa juu ya kijana wetu ndio amekufa kwa njia ya barabara. Tumesema pole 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 sana.
Kelvin Kiptum kama mimi Mkenya namkumbuka kwa kuleta sifa kubwa sana kwa hii nchi yetu ya Kenya. Namkumbuka na sitamsahau kwa sababu zile mbio alikimbia haikuwa mbio ya mchezo, na ambapo akakuja hapa akasaulikwa na serikali ikamsahau, lakini ni mtu ambaye ameletea hii nchi ya Kenya sifa kubwa sana. So sisi tunasema ya kwamba kwa familia ya Kiptum na familia ya Wakalenjin wote tunataka kuambia pole, na Mungu atatuletea mtu mwingine ambaye atakuwa kama mheshimiwa nini, atakuwa kama mwanariadha Kelvin Kiptum.
Kama taifa tumempoteza mwenye alikuwa amevunja rekodi Kiptoo, lakini Mungu airehemu roho yake na iweke mahali pema. Kwa familia na waombea Mungu awe nanyi, lakini tena pia wanariadha tumempoteza mtu sababu sana, lakini Mungu airehemu familia yake, na sisi wa Kenya tunalia machozi kwa kumpoteza mtu kama huyo wa muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Tumempoteza mtu mwenye alikuwa na shikilia hata uchumi wetu wa Kenya sana. Mungu airehemu roho yake na aifariji familia yake.